Mheshimiwa Ghati Zephania Chomete, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba swali namba 317 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ghati Zephania Chomete, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, stendi ya mabasi ya Bweri katika manispaa ya Musoma ilijengwa mwaka 2007 kwa mapato ya ndani ya halmashauri kwa kutumia mkandarasi CMG Construction Company Limited aliyeingia mkataba wa shilingi bilioni 1.36, ambapo mkandarasi huyo alifanya kazi zenye thamani ya shilingi milioni 921.17. Mheshimiwa Spika, lengo la serikali ilikuwa kujenga stendi hiyo kupitia ufadhili wa Benki ya Kiarabu ya Maendeleo ya Afrika BADEA. Hata hivyo, kutokana na majadiliano kutozaa matunda, serikali imeiweka stendi hiyo kwenye mpango wa TACTIC ambapo shilingi bilioni 1.35 zimetengwa. Asante.
Mheshimiwa Ghati Chomete, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa miradi ya TACTIC imeshaanza na halmashauri ya manispaa ya mji wa Musoma haimo kwenye miradi hiyo kwa sasa, je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha mradi huo unaanza? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, stendi ya mabasi ya mji wa Musoma inahudumia wananchi kutoka Tarime, Serengeti, Rorya, Butiama, Musoma vijijini na maeneo mengine yanayozunguka mkoa wa Mara. Na kwa sasa stendi ile ni chakavu sana na haipitiki hasa mvua ikinyesha. Je, serikali ina mkakati upi wa muda mfupi kuhakikisha stendi ile inaendelea kuingilika ili kusubiri mkakati wa muda mrefu? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Ghati Zephania Chomete, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, miradi ya TACTIC itaanza utekelezaji wake rasmi mwaka wa fedha 2022/23, lakini halmashauri hii ya Musoma pia ipo kati ya zile awamu loti ya kwanza, ya pili na ya tatu ambazo zitakwenda kutekeleza. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba itakapokuwa inaanza mwaka ujao wa fedha, basi manispaa hii ya Musoma hii stendi itakuwa miongoni mwa zile loti tatu ambazo zipo kwenye TACTIC. Lakini kuhusiana na stendi ya mabasi ya Musoma mjini kuwa ni chakavu sana na inahudumia wananchi wengi, natoa maelekezo kwa mkurugenzi wa manispaa ya Musoma kuhakikisha wanatenga fedha za mapato ya ndani, kwa sababu stendi ni kipaumbele, lakini ni chanzo cha mapato. Kwa lazima mapato ya ndani yaanze kuboresha stendi ile wakati wanaandaa andiko la kuomba fedha kama mradi wa mkakati kwa ajili ya kukamilisha. Asante Mheshimiwa Spika.